Labda jina lako unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Jerry almaarufu MC Jerry Events, lakini ni familia ya Huba, ni msanii kutoka katika kiwanda cha tamthilia ya Huba. Na kwenye series mimi ndo nilikuwa pastor wa Huba, kwa hiyo Tessa alikuwa ni muumini wangu.
Na Tessy, enzi za uhai wake kwenye kazi mlikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza alikuwa ni mtu chairman sana, anapenda kufurahi na watu. Tessa hata kama ni mtu mpya kwenye industry anakupokea kama superstar. Kwa hiyo anaweza kukaa na kila mtu, alikuwa anazungumza na kila mtu. Nakumbuka siku ya kwanza nimeanza kufanya kazi na Huba, nilipoambiwa nacheza na Tessa, kwanza ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo nilipopewa script nikakuta pale nitafanya kazi na Tessa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kukaa naye muda wote, nikikaa naye ananishauri fanya moja mbili tatu, jiamini, igiza hivi, utaweza kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye unaenjoy kwa kweli.
Na mara ya mwisho unakumbuka ni kitu gani ambacho mlifanya?
Mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa kanisa moja hapo Manzese wakati tuna shoot. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana wakati nafanya ile scene mimi na yeye, kwa sababu script nilisoma siku hiyo hiyo. Kwa hiyo alikuwa ananiambia wewe unaweza kupitia tu ukafuata mwongozo alafu ukaongeza vitu vyako. Kwa hiyo akawa ananishauri wakati na rekodi zile scene pale. Kwa hiyo ndio moment ambayo nilikutana naye kwa mara ya mwisho baada ya zile scene zingine ambazo zote nilikuwa nafanya naye ofisini.
Siku ya kwanza mnakutana ilikuwaje?
Siku ya kwanza kukutana naye Tessa kwa kweli nilimuogopa kwa sababu ni superstar alafu sijawahi kukaa naye. Lakini off ilikuwa ni kubwa sana, lakini nilimwambia mimi nimekupenda muda mrefu toka nikiangalia series muda mrefu nafanya na kina Kanumba, so nilikuwa natamani siku moja nifanye kazi na wewe, leo imefika nimefanya kazi na wewe, so najisikia furaha sana. Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu mimi kukutana na Tessa.
Taarifa yake ya msiba uliipokeaje?
Kwanza mimi nimeona kwenye mitandao ya kijamii. Nilivyoona kwenye mitandao ya kijamii nikampigia PM, akaniambia ni kweli bi mkubwa ametutoka. Kwa hiyo sikuamini mpaka nilipofika hapa. Nilipofika msibani kweli nikamwambia yes, madam hatuko naye tena. Kwa kweli imeniumiza sana.
Unaweza kumzungumziaje marehemu enzi za uhai wake, vile ambavyo mlikuwa mkiunganika kwenye kazi na unavyomfahamu wewe?
Tessa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu wengi waweze kufanikiwa, hasa hasa wasanii chipkizi. Tessa ni mtu ambaye ukienda kuomba ushauri, anakushauri ufanye nini ili uweze kufikia malengo yako, kwa sababu ni msanii ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye alikuwa anajuana na watu wengi, anakupa connection na watu wengi. Nakumbuka mimi na Tessa kuna kitu ambacho tulikuwa tumepanga kufanya lakini hatukufanikiwa. Hatukufanikiwa kwa sababu tulitaka kufanya vitu vikubwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kwenda Geita, kwenda wapi, kwa ajili ya kufanya tu matamasha mbalimbali, kwenda yeye apie kwenye mikutano mbalimbali na vitu kama hivyo. Na vitu ambavyo tulikuwa tumeshaanza kudiscuss, akanishauri naweza nikafanya kazi zangu mwenyewe za YouTube, naweza nikafanya kazi zangu mwenyewe za kuonekana ni jinsi gani nafanya huu uigizaji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tumepanga hapo katikati havikukamilika kwa sababu alianza kuugua. Kwa hiyo alipoanza kuugua tu mambo mengi yakasimama.
Na kwa kuwa ulikuwa ni mtu wake wa karibu na umesema jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya kazi, mmepanga mipakati ya kazi, labda alikwambia alikuwa anaugua na nini na aliumwa kwa muda gani kama unafahamu? Lakini
Hapana, kuhusiana kwamba alikuwa anaumwa na nini sikuweza kulifahamu hilo swala. Lakini ninachojua tu kwamba mtu unavolala leo na unavyoamka kesho ni tofauti. Nadhani mambo ni mengi. Kwa hiyo unajua labda mtu labda alikuwa anajisikia vibaya, unaona wakati mwingine unaona mnafanya kazi lakini hayupo kwenye mood kwa sababu anajisikia vibaya. Ninachokijua tu kwamba mimi alikuwa sometimes, sio mara kwa mara alikuwa anaumwa, hapana tu. Hali ya kawaida, kuugua ni hali ya kawaida. Hata wewe unaweza kuwa mzima sasa hivi afu kesho kaamka hauko sawa. Kwa hiyo hatukujua kama itakuwa serious hivyo.
Ni moment gani unaikumbuka ndani ya Huba ambapo Tessa naye alikuwepo?
Wakati anaenda kushuti scene ambayo katoka kwangu kanisani, alafu baada ya hapo mimi nikampiga kila kitu. Yaani nikaondoka na hela alizokuja nazo, nikaondoka na vitu, yani kila kitu nikampiga. Tessa akahamishwa kutoka maisha aliyokuwa anaishi, akaenda kuishi Uswahilini. Ile scene iliniuma sana kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu kwenye series, lakini watu wakaanza kunidefine tofauti mitaani kwamba umemdhulumu Tessa, umemfanya amekuwa maskini, saizi anaishi maisha ya ajabu mtaani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo scene sitoisahau.
Wewe binafsi utamkumbuka kwa kitu gani kama alama kwenye maisha yako?
Nitakumbuka tabasamu la Tessa. Tessa anapenda kufurahi. Tessa anapenda kucheka. Mnaweza kuwa mnashoot hivi afu ghafla tu akaangua kicheko. Kwa hiyo the time unakaa naye una enjoy vitu kama hivyo. Nitakumbuka vitu vingi sana kwake.
Ni kitu gani ambacho wasanii mtakuwa kuishi nacho ambacho alikifanya marehemu Tessa?
Upendo, upendo tu. Yaani tukizungumza katika watu wenye upendo, hakuna mtu ambaye afahamu kama Tessa alikuwa na upendo. Narudia kukuambia Tessa alikuwa anamthamini hata kama ni msanii ambaye hajulikani. Yaani haufahamiki, lakini ukienda kwake ni anakupokea kama unafahamika. Mimi siku ya kwanza kukutana na Tessa nakwambia nilimuogopa, lakini niliwahi kumkumbusha kwamba nimewahi kukuona kwenye usaili fulani Na nilitamani kuzungumza na yeye nilishindwa. Kwa hiyo akanipa nafasi ya kunisikiliza, akanipa nafasi ya kunishauri. Hata wakati mimi nakosea kwenye seti yangu, yeye alikuwa ananiambia shusha temper, igiza kwa kurelax, igiza kwa kujiamini. Mwisho wa siku mtaani kwangu pia nikapata heshima fulani.
Tukumbushe jina lako au tuambie neno la mwisho kuhusiana na msiba huu wa Tessa, Grace Mapunda.
Mimi naitwa MC Jerry Vance. Kwenye series ya Huba nilikuwa nafahamika kama Pastor wa Huba ambaye nilimuokoa Tessa. Ukiangalia pale nimpeleka sala ya toba, mwisho wa siku akawa muumini wangu. At the end of the day nikampiga noti zake za kutosha.
Unayakumbuka yale mahubiri ambayo ulikuwa unampiga Tessa?
Siku ya kwanza ile nilimpigisha sala ya toba.
Hebu twende.
Sema Baba wa mbinguni.
Baba wa mbinguni.
Jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe.
Nimekuja mbele zako. Ingia Instagram yangu utaiona clip nimeipost leo bwana.
Nimekuja mbele zako. Asante sana.
Asante sana.
Na pole kwa msiba.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Mtazamaji wa Global TV, kama ulivyoona tumezungumza na Pastor wa Huba na amezungumza mambo mengi sana. Mimi ni Gabi Tanzania, nyuma kamera Zakaria Master Gamondi. Kwa nini nisiseme asante?